Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na ndugu zangu Waislamu, napenda leo niwahusie na kuwakumbusha kuhusu dua mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, tunapaswa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ameagiza yeye mwenyewe kwa kusema udiuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Basi yote ambayo tunakutana nayo ama tunatarajia kukutana nayo katika changamoto za ulimwengu, tunapaswa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza katika hadithi aliyopokea Anas radhiyallahu anhu. Mtume anasema Anas, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, na hii ni dua alikuwa akiomba Mtume mara kwa mara, na ndio tunaelekezwa sisi, mimi na wewe, tumwombe Allah kila siku mara kwa mara ili atukinge na haya ambayo yamo ndani ya dua hii. Dua inasema, Allahumma inni a'udhu bika minal barasi wal junun wal judham wa sayyi'il asqam. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahihin. Anasema Mtume, Allahumma inni a'udhu bika minal barasi, e Mwenyezi Mungu, hakika mimi najilinda kwako kutokana na mbaranga, ugonjwa wa kubabuka ngozi, wal jununi, na uenda wazimu, wal judham, na ukoma, wa sayyi'il asqam, na maradhi mabaya. Rawahu Abu Daud bi isnadi sahihi. Haya mambo ambayo ameyataja hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbaranga, uenda wazimu, ukoma pamoja na maradhi mabaya mbalimbali, ikiwa maradhi ya milipuko kama vile kipindupindu, ugonjwa wa ukimwi na maradhi mengine mengi ambayo yanaibuka huku ulimwenguni. Basi usisahau ndugu yangu Muislamu, kila siku kuomba dua hii, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kuomba dua ni moja katika ibada. Ukiomba dua basi Mwenyezi Mungu utakuwa umemwabudu kwa ibada hiyo ya kumuomba, utakuwa umepata thawabu, lakini pia Allah anaridhika na kuona kwamba shida zako unazielekeza kwake. Kwa hivyo kila siku ndugu yangu Muislamu, muombe Allah kwa kusema Allahumma inni a'udhu bika minal barasi wal junun wal judham wa sayyi asqam. Kwa kufanya hivyo Allah atatulinda afya zetu na mazingira yetu, na atatujalia kuwa na imani thabiti. Kila tatizo tutaelekeza kwake, na hilo ni jambo muhimu sana, kwani wangapi katika ndugu zetu Waislamu ambao wanaondoka katika mfumo huu wa kumtegemea Allah bado wanategemea na viumbe ama vitu vingine, na hilo ni katika kosa kubwa la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo elekeza imani yako kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na omba dua hii kila siku ili akukinge na maradhi haya ambayo ametufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.